Wao walikuwa suspicious naye kwamba huyu kocha, hebu ngoja tuone hapa, tukivuka hii miezi 6 salama hii tunaweza tukarefusha huu uchumba wetu.
Mm.
Sawa?
Sawa.
Ndio tunarudi kwenye kauli yangu ya mwanzo pale kwamba hii, ushawahi kusikia neno marriage of convenience? Kwa mfano wale watu ambao wanatafuta makaratasi, wale anaenda Marekani labda anakutana na mwanamke kule, hawapendani, anamuoa kusudi apate tu makaratasi.
Mm. Yes. Ndio.
Umeelewa?
Mm.
Ndo marriage of convenience, kwa sababu unajaribu kujiuliza kwamba how comes huyu mtu apewe mkataba wa miezi 6, lakini pia waangalie Yanga walivyofanya haraka kupata kocha mwingine huyu wa Singida.
Mm. Sasa kwa kauli hiyo na kuelewa.
Sawa. Kwa hiyo yani walifanya hivyo kwa yani ule uharaka ule, it tells you kwamba na wao kuna kitu pia walikuwa wamekiona.
Ngoja Kamanda, naona Ally Kamwe amekuwa mzito sana kushika simu.
Shayo wapatikani Shayo wake.
Shayo hawezi kuongea, ana cheo pale ya kuongea. Yeye ana deal na digital. Ngoja tumpigie ambaye amewahi kuwa afisa habari kupata maoni yake.
Shayo nilimpa jina la Digital Man.
Nimeona akiandika Jerry MURO, tuungane naye hapa.
Jerry MURO, huyu former college mate huyo.
Yeah. Yeah, okay.
Hatari sana.
Okay, niungane naye hapa. Lakini na wewe tuandikie, una mtazamo gani juu ya mabadiliko haya ambayo yamefanyika? Una mtazamo gani juu ya mabadiliko ambayo yamefanyika? Unajua hili swala nimenistua sana jana Rich. Haikuwa kawaida.
Mi bahati nzuri siwagi
Yes. Kwenye namuona Jerry tayari nimempata. Jerry, habari za asubuhi?
Salama tu, habari za
Nzuri kabisa bwana, za masiku.
Mungu anatupigania.
Na Jerry, tuko na wewe live kupitia Crown Sports ya Crown FM. Kuna mabadiliko ambayo umeyaona hata wewe jana, na nimeona sehemu ukiwa umetoa pia andiko ukizungumzia mabadiliko ambayo klabu yako ya Yanga imefanya kumuondoa mwalimu, kuachana na mwalimu Said Ramovic, lakini pia usiku huu akamtangaza kocha mwingine kutoka Singida. Tunataka kusikia maoni yako kama mwandamizi pia, na umefanya kazi Yanga kwa muda mrefu. Mabadiliko haya yanakupa taswira gani?
Cha kwanza naomba nieleweke.
Ndio.
Sipingani na mabadiliko yaliyofanywa na viongozi.
Ndio.
Tunachofanya sisi ni kuwaza pia kwa niaba yao na kuhoji baadhi ya vitu ambavyo havijapewa majibu kwa muda mrefu, na hakuna kiongozi yoyote amethubutu kutoka na kuzungumza yale mambo ambayo yanaonekana wanachama wanatamani kuyajua. La kwanza, kuondoka kwa Gamondi. Tulisikia tu habari huko pembeni, mara afanye vizuri na wachezaji anawapeleka huko kwenye starehe, mara hatengenezi consistency ya timu, anatumia wachezaji wale wale. Anyway, akaondoka, sisi tukatii kilichofanywa na club, tukiamini, na naomba mnisikilize vizuri kabisa, tukiamini kitendo kilichofanywa, uongozi ulipata muda wa kutathmini na kufanya review na kuangalia mahitaji ya wakati ule wa Yanga kuwa na kocha wa aina gani.
Ndio.
Kwa hiyo walivyomleta Ramovic, tulimkubali tukiamini viongozi walifanya a critical analysis review na walifanya mkakati wa kibusara zaidi. Leo baada ya mechi wastani kama mechi 11 hivi na kitu hivi, sijafuatilia vizuri mechi zake, tunasikia wameachana na kocha, lakini wakati huo tayari wameshatangaza kocha mwingine. Sasa tunajiuliza, huyu kocha wamemfanyia analysis lini? Au alikuwepo kwenye makabrasha yao? Au ni mtu alishamweka kama plan B? Ndio maana kwenye andiko langu nimeomba viongozi wajitokeze sasa waongee, na haswa rais wa klabu. Huu sio wakati wa Ally Kamwe kuongea. Hii ni jambo kubwa kidogo, mtoto yake nepi, hili ni kubwa kidogo hili. Atulie kwanza yeye, tunataka kumsikia rais atoe neno, aponye mioyo yetu, maana rais wa Yanga ni mfariji mkuu. Kwa na sisi tunategemea rais atatoka atueleze, jamani, katika hili huyu kocha amepata ofa zaidi. Lakini kama amepata ofa zaidi, je, Yanga tulikuwa tunamhitaji tukashindwa kumretain? Kwa sababu ukitazama mkataba wake, the beneficial wa kwanza ni Yanga ambaye anapaswa kuongea naye.
Lakini wanachama tumekuwa na kawaida ya kutokusoma taarifa na kuzielewa. Moja kati ya vifungu vya mkataba wa huyu mwalimu ambavyo mimi awali nilionyesha kushtuka na nika tweet nikasema, unamsajilije kocha alafu mkataba unakuwa wazi? Yani maana yake kwamba Yanga ikitaka kumwacha kocha inamlipa mshahara wa mwezi mmoja, au kocha akitaka kuiacha Yanga anailipa mshahara wa mwezi mmoja. Hapo tayari kulikuwa kuna tatizo mwanzoni kabisa. Jambo lolote likikosa msingi imara, huwezi kupandisha ukuta ukawa ukuta imara. Kwa hiyo pale tuliona kuna tatizo. Iweje kocha mzuri mtengeneze mkataba ambao mnamwacha awe na nafasi kubwa ya kufanya anachokitaka kwa gharama ndogo? Anyway, tukanyamaza. Lakini katika hili lililotokea sasa hivi, changamoto nyingine tuliona ni taarifa rasmi ya klabu inatuambia huyu kocha alitoka Ausma ya Algeria, lakini ikatuwekea wasifu wake. Sikatai ni kocha mzuri, lakini sio kocha mzuri sasa. Ni kocha mzuri wa msimu wa mwaka 2015-16, maana kuanzia kule hakuwahi kuwa na matokeo mazuri tena mpaka leo. Sasa kwa Sedi tulibeti, au watu wakarusha avieta kale kandege. Katika betting yetu yule kocha hakuwa na mafanikio Afrika Kusini, hakuwahi hata kuwa kwenye top 4. Timu yake ilikuwa chini na mechi 5 alizocheza alifungwa, lakini Yanga tukamchukua. Sio kwamba tulikuwa hatuna akili ya kuhoji, tulikaa kimya kutengeneza harmony kwenye klabu, tukiamini uongozi kuna kitu umeona kuliko sisi, japo lazima tukubaliane, kuna watu sio viongozi ila wana akili kubwa. Hiyo lazima viongozi wetu wajue. Kuwa kiongozi, you don't, yani we don't mean you can dictate mpaka akili za watu wengine wenye akili kuliko wewe. No, that is wrong. Kwa hiyo alipokuja tukanyamaza. Kwa hiyo wametuletea tena kocha wa aina ile ile, sema huyu amechangamka kidogo, lakini performances hana, uzoefu wa mechi nyingi anao. Sisi hatuangalii mechi nyingi, sisi tunaangalia performances ya mwaka 2020, 21, 22, 23 na 24 ili atutengeneze sisi wa 25. Kwa nini tunaongea hivi? Tunataka watu wajue Yanga ni klabu kwa nafasi iliyofika inahitaji kocha mwenye ujuzi wa ziada, na ujuzi wa ziada pia lazima tukubali unazeeka. Kama unanibishia, kamtafute Pep Guardiola huko aliko, muulize kaka, mbona miaka 5 ulitisha lakini leo umekuwa mwembe wa uwani? Yani wanakupopoa wanavyotaka. Atakachokujibu ndio huje hapa utuambie sisi wanazuoni. Kwa hiyo tunachokitazama ni aina ya klabu. Engineer HERSI ameifikisha klabu juu kabisa kwenye mafanikio makubwa sana, na ni katika mafanikio haya makubwa tulitamani kumpata kocha wa hadhi ya juu sana ambaye atakuja na mbinu mbadala ambazo hawa average coach hawana. Kwa hiyo Yanga inatafuta coach sio wa kutupeleka robo finali wala nusu finali, maana robo finali tushaingia, nusu finali tushafika, finali hiyo. Tulitaka kocha wa kutupa makombe ya Afrika. Haya ya Tanzania tunayo ya kutosha mara 28 sijui, lakini tunataka sasa yule kocha ambaye atasema mimi nataka kuhit pale, na hilo ndilo tunalolitamani kuliona kwenye klabu kubwa kama hii ambayo kina HERSI wameijenga kwa uchungu mkubwa na kwa majasho makubwa na kuhangaika sana na muda wao. Kwa sisi tunataka kucompliment kwenye jitihada za engineer kwa kumuomba atulie. Nimeandika mimi, moja ya hoja yangu ni rais anapaswa kutulia, atulie sana. Unaweza ukawa na hela, ukawa na silaha nzuri za kivita, ukashindwa timing ya kuzitumia, kwa ukaja ukazitumia zikakupa zero. Na unaweza ukatulia, ukaja ukazitumia, ukatumia kidogo tu zikakupa matokeo makubwa. Na narudia kusema sisi tuna nafasi mbili tu ambazo tunazitafuta, ubingwa wa ligi na FA, nafasi ambazo ni sawasawa na kwenda Goma kupigana na M23. Haya mapambano sio marahisi, ni mapambano makubwa. Bora hata yale ya kushika silaha. Unajua utapiga rocket launcher, infantry ita advance, iki advance unapiga tena nyingine ina advance, kikosi cha ardhini kinasogea. Lakini haya brother, mapambano ya mpira, Tumeona wenzetu juzi wanapata magoli mpaka tunachanganyikiwa, inakuwaje hii? Mara penalty mara nini. Nataka niwaambie hii vita sio nyepesi. Siko hapa kukosoa matokeo ya wenzangu, lakini niko kuyatumia matokeo kama kielelezo cha kujenga msingi wa hoja yangu kwamba vita ya ubingwa ni ngumu kuliko mapigano ya Goma ya M23. Kwa hiyo lazima viongozi wetu wajipange, watulie, alafu kuna sehemu lazima wajisacrifice. Kuna maamuzi unatamani kuyafanya sasa, lakini unayatuliza, alafu tuyafanye mbele baada ya kuvuka hapa. Leo mathalan tukakosa ubingwa, hakuna kitu viongozi watawaambia wanachama, kwa sababu wameivuruga timu hapa katikati na huku mwishoni wameivuruga kabisa. Moja kati ya kilio cha wanachama kitakuwa ni hicho, wataingia kupambana wachukue ubingwa, kitu ambacho kwa sasa ni kigumu, ni sawasawa na mapigano ya Goma kule na M23, wakae wakijua. Lakini uzoefu walionao, kuna sehemu uzoefu unafika, pasipo utulivu uzoefu haukuvushi. Kwa hiyo tusibweteke na maendeleo na mafanikio ya miaka mitatu tuliyoipata, tukiwaamini hawa wanaweza wakatupeleka kwenye miaka mitatu mingine mizuri. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa sasa tumuombe injinia atoke hadharani, atoe taarifa rasmi ya klabu, tulikotoka, tulipo na tunakokwenda, atuponye mioyo yetu. Huu sio wakati wa kuacha kila mtu aongea anachotaka kuongea, kwa sababu kweli tumepanic, kweli tumesikitishwa, sababu sisi tuliamini huyu Said atatuvusha msimu wote huu, tutamaliza. Lakini kitendo cha kumwacha njiani hapa na huyu aliyekuja ghafla, hapana, lazima waongee.
Lakini inawezekana Jerry Said amepata, wanasema kuna taarifa zipo za ofa nzuri zaidi penginepo kwenda huko Belouizdad.
Ngoja nikusaidie brother, tuna akili.
Ndio.
Belouizdad ilimwacha kocha wao kwa kushindwa kuifikisha robo fainali. Huyu wa kwetu hajatufikisha robo fainali. Belouizdad inakwendaje kumpa 1.5 million na dola 40,000 kwa kocha ambaye hakuifikisha Yanga fainali, lakini timu aliyotoka ilikuwa ya tano kutoka chini? Does it add up on your mind? Nitakurudisha nyuma. Waarabu walipomchukua Luis Miquissone Chama, sio kwamba waliwataka Chama na Miquissone, walitaka kuua game plan ya Simba kwenye michuano ya kimataifa, na walifanikiwa kwa sababu hawakuwatumia hawa kina Chama na Luis Miquissone. Wao walitaka tu kuivunja Simba, kwa sababu hizi ndio mbinu za kivita za kisasa kwenye mpira, sio kuloga. Yaani mtu akitaka kukumaliza akijua wewe ni threat, anasajili wachezaji wako wote watano, anawapa bilioni, lakini anawaweka benchi kule kwao. Alafu unapokwenda kukutana naye unakuwa uko very weak. Hii ndio kitu nayoiongea. Unajua brother, naongea vitu vikubwa sana. Hebu tulieni hapo studio mnisikilize. Msiemuke emuke na nyinyi. This is brain machine. Tulieni. Hii issue ya Belouizdad inajadilika. Wao wamemwacha kocha kwa kuwa hakuwapeleka robo finali. Alafu wanamchukuaje huyu ambaye sisi hakutupeleka robo finali? Lakini kumbuka, Yanga ingemtaka huyu kocha tungembakiza. Yanga ina fedha, merchandise yetu, matangazo, biashara, udhamini unatosha kumbakiza kocha. Kwa hiyo swala sio Belouizdad, swala sisi tunauliza continuity na stability ya timu tunapokwenda kuumaliza msimu. Hii Belouizdad kaka ni kakichaka tu, aka kanatengenezwa tu, huwezi kujua Belouizdad naye walikuwa wanaifanyia intelligence ya Yanga ya kiasi gani. Kwa hiyo swala sio Belouizdad hapa, swala tunajiangalia sisi Yanga kwanza, mahitaji yetu ya wakati huu, mechi tulizozibakiza na mzigo tulionao wa FA na kasi ya wapinzani wetu, lazima tukae tujadiliane, tujue tunavukaje. Ukianza kuitazama Belouizdad na mkataba wake, maanake wewe ni huna akili, hujui kuwaza kimkakati. Eti kocha kapata ofa, hiyo sio sababu ya kumwachia kocha aende. Kila kitu kinajadilika, na nimerudia kusema mkataba wetu na huyu coach ulikuwa uko loose. Kwa hiyo hata kocha kama angepata timu angeondoka, kwa sababu hatukutengeneza mkataba wa kimkakati wa kumzuia kocha kuondoka au sisi kumwacha. Brother, it takes two to tango kwenye mpira.
Lazima watu wawili wakae pamoja kama mnatakana. Wewe huwezi kwenda kufunga ndoa na mwanamke ukamwambia, ukipata mwanamume wa maana wewe utanilipa tu hela yangu ya mahari na harusi, afu utakwenda zako. Hiyo sio ndoa. Sio, unanielewa brother? Kama kweli unataka ndoa ya maisha, unaambia mtu bwana, hapa hakuna kuachana. Ukichoka na kupa glucose, unakula, unapata nguvu, tunasonga mbele. That's it. Kwa tulitazama hili jambo kwa kina, na nyinyi endesheni mijadala ya kina, msiongee tu. Na Mungu amewapa heshima kubwa sana. Leo nchi ya Tanzania mpira unaongelewa kuliko siasa. Asubuhi mnaongea mpira, jioni mnaongea mpira, usiku mnaongea mpira. Sasa mnaongea nini? Kwa sio swala la mijadala tu. Na nyinyi lazima msome, lazima muende shule, mjue trend ya mpira duniani ikoje. Sio kuuliza tu vitu very simple. Leo imewekwa taarifa hapa, ngoja nikusaidie. Imeandikwa huyu kocha alikuwa na timu mwaka mmoja hapo, haukufika ukaisha. Taarifa ya Yanga inasema kocha mara ya mwisho alikuwa Asma, lakini leo tunaona picha kwenye mitandao na Singida wametoa taarifa leo kusikitishwa na kocha wao kwenda Yanga. Sasa mbona hatukusema kocha ametoka Singida Big Stars? Guys, come on, kuna maswala magumu ya kuhoji. Ndio maana nasema haya maswala sio ya Ally Kamwe, ni maswala makubwa haya. Tutoke tuhoji, inakuwaje hii? Je, kama alikwenda pale Singida Black Stars kama point, departure point ya kusubiri ndege itue apande aende, waseme pia. Kuna taarifa zinawekwa zinaongeza maswali kwa wanachama na mashabiki. Sio kila kitu Yanga inapaswa kusema, vingine wamwachie rais aite press atoke aseme jamani, tumepata kocha, huyu kocha alikuwa hivi na hivi, lakini sasa tunamshukuru Mungu, tumeongea na wenzetu wa Singida, amekuja kwetu, kwa hiyo tunaanza sasa safari mpya, wanachama niungeni mkono, atupe maneno brother. Klabu zetu wanachama wanataka kusikia habari za kututia moyo. Kwani wewe ukumbuki mimi nilikuwa nacheza na Ruvu tarehe 7, nikasema leo tarehe 7 mtu anagongwa 7, na kweli mbingu ikafunguka tukamgonga 7. Yale ndio maneno wananchi wanataka kuyasikia. Yaani tuwe wafariji wakuu. Hili ndilo tunalolitafuta kwa uongozi. Tunawapenda, tumewasupport kwa miaka mitatu, lakini hii haituzuii tukiona kitu ambacho kinakwenda vibaya tusiseme. Ndio maana tulisema kwa Sedu walipoanza mkataba naye, tukasema hapa kuna tatizo hili.
Jerry, Jerry, kama huu ndio.
Kuna wale chawa hawakutuelewa, wakatuona sisi hatuwapendi hawa viongozi, lakini yale tuliyoyahoji kipindi kile ndio haya yametokea leo. Kwa hiyo kwa kocha huyu naye lazima tuhoji, kwa sababu tumeshaona kulikuwa kuna ombwe la kiongozi pale. Kwa hiyo lazima na hili tuhoji, tuisaidie klabu yetu. Alafu mambo tunayoyahoji viongozi wetu wana majibu nayo, sio mambo ambayo hayana majibu, kwa sababu kabla ya kumleta kocha ilikaa kamati ya utendaji, wakajadili mazuri na mapungufu ya kocha anayeondoka, wakafunga ukurasa. Wakajadili mazuri na mapungufu ya kocha anayekuja, wakafunga ukurasa. Kwenye majadiliano yao ndio majibu yetu yapo, basi watuambie. Lakini kukaa kimya, Yanga iwe kama Azam, hatuwezi. Azam ni mali ya mtu, Yanga sio mali ya mtu. Kwa hiyo viongozi watoke, na ili naomba, ili kuondoa huu mpasuko na kuondoa hizi kelele, viongozi watoke, rais atoke na kamati ya utendaji atengeneze solidarity. Brother, rais akisema sisi tutamuunga mkono, lakini akikaa kimya, mimi nitaongea, na nadhani unanijua mimi naongea na naongea kweli kweli, na nitaongea, lakini atoke atuponye mioyo yetu, tuache kuongea.
Jerry, kama hii miaka mitatu ya mafanikio viongozi walikuwa hawa hawa, unadhani ni kitu gani kimewakumba kwa huu muda mfupi mpaka leo mnaanza kuwa na wasiwasi nao?
Hili ndilo ombi langu. Cha kwanza, hatujawa na wasiwasi na viongozi. Nimesema awali, kwenye safari yoyote ya mafanikio changamoto zipo, na hata miaka mitatu ya mafanikio haikuwa mepesi, ilikuwa na changamoto kubwa kuliko hata hii iliyojitokeza hapa. Sisi ombi letu viongozi waongee. Nyuma miaka mitatu HESI alikuwa anaita press conference anaongea, nawe ni shahidi.
Naam.
Tangu anaipanga club, tangu tunakwenda kwenye uchaguzi, tangu tunakwenda kwenye mikutano ya mwaka AGM, zile annual general meeting, HESI anaongea, amepata mafanikio, ameenda kwenye vilabu Afrika, anaongea. Nakumbuka HESI alikuja kwenu akaongea, alizunguka Clouds na redio zingine, Akaongea. Kwa hiyo sasa hivi kinachotusumbua ni ukimya, na haswa kwenye mabadiliko makubwa kama ya kuondoa kocha na kuleta kocha. Mimi nilidhani HERSI leo angefanya press ambayo press yake ndio inge unveil kocha huyu kuja na yule kuondoka. Alafu sasa wananchi tukasema, oh, president ameongea, mfariji ameongea, sasa tuna matumaini mapya. Tunapiga makofi, tunampokea kocha wetu, tunasonga mbele. Lakini kaka, kufanya mabadiliko makubwa kwa kikaratasi kile, kikaratasi ambacho tayari kina mashaka ndani yake, hakijajaa ueledi wa uandishi, kinaacha ombwe kubwa. Kwa hiyo swala sio kocha kuondoka wala kocha kuja. Aliondoka Gamondi, yakaongewa mengi, hakuna kiongozi hata mmoja aliongea. Sasa na huyu naye viongozi wasiongee? Hapana. Na ujio huyu mwingine naye ghafla hivi uongozi usiongee? Hapana, uongozi utusaidie. Ulitumia fomula gani? Ulitumia mbinu gani? Mikakati gani? Alafu watutie moyo. Sisi Yanga bwana, ukitutia moyo brother, tumejaa uwanjani, hatuna matatizo kama wale wenzetu ambao wao wamesema bado wanaunda timu. Sisi atoke rais aseme jamani, na sisi tuko mule mule tunaunda timu. Tutatulia na kumsupport na kusonga mbele.
Jerry,
Tuangalie mwakani kitakachokuja.
tumalize na ile unaiona kesho ya Yanga kutokana na mabadiliko haya yanayofanyika leo.
Suala la kuondoa kocha, mabadiliko uyaoni leo au kesho. Hili tatizo tutaliona baada ya mwaka, lakini pia linaweza likaathiri matokeo yetu hapa katikati, kwa sababu unapomtoa kocha, falsafa ya wachezaji inaondoka. Wanajiuliza sasa, tunakwenda vitani leo tunatumia nini? Kwa hiyo inategemea huyu kocha ambaye amekuja leo. Ndo naliwaza hili, sijui alikuwa anaijua Yanga, sijui alishaambiwa atakuja Yanga, kwa hiyo akawa anafanya homework, ndio maana akaja tu kwamba anajua na alishaambiwa pembeni kwamba departure yake itakuwa nyepesi. Unajua kuna vitu ambavyo hata mimi ukiniuliza sina majibu, hata Mungu mwenyewe hana majibu. Mungu atakutazama tu, atakwambia jambo umelifanya wewe, unaniuliza mimi nini? Kwa kuna vitu wamefanya viongozi, haya maswali wanayopaswa kuwajibu ni viongozi ambao wao wanajua huyu kocha wamemletaje, anajuaje timu. Tunaenda kwenye mchezo na Ken Gold, lakini tuna michezo ya FA, tuna kesho kutwa hapa tuna dabi muda si mrefu. Sasa vitu vyote hivi ndio maana nikasema viongozi wajitokeze, waongee na nyinyi muulize maswali. Kaka, mimi niko nasoma na nilikuwa ndani ya klabu zamani, leo sipo. Kwa hiyo ni ngumu kusema kuna hivi na hivi au kuna hivi. Naogopa kumkosea Mungu na kuwakosea viongozi wangu wa Yanga. Ninachoomba tu haya maswali wayajibu wao waliofanya haya mabadiliko, kwa sababu kabla ya kufanya mabadiliko ninaamini walikaa vikao wakachakata mazuri na mabaya, ugumu na wepesi wa kumuondoa huyu kumleta huyu na kwenda yetu kwenye ubingwa wa ligi na FA ukoje. Wao wana ramani yote hiyo ya vita. Kwa nadhani wako kwenye nafasi nzuri ya kuliongelea hili.
Jerry, tunakushukuru.